Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika kapu la habari hii leo, ikiwa ni siku nyingine tena. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya ukiendelea kutufuatilia kupitia runinga yako, lakini pia matangazo haya unaweza kuyafuatilia kupitia akaunti yetu rasmi ya Mahaasin TV Official. Utakuwa nami Abdul Hamid Shaaban katika habari za kitaifa na habari za kimataifa hapo baadaye zitasomwa kwako naye Hilali Sefu Riami. Na kwanza tupate muhtasari wa yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yadhamiria kumaliza matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo wananchi. Mashindano ya kuhifadhi Quran tukufu Morogoro kufanyika tarehe 21 na 22 mwaka huu 2025. Na katika habari za kimataifa, Sudani yaishutumu Kenya kwa kuruhusu mazungumzo ya RSF. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, tulianze kapu la habari hii leo tukianzia huko visiwani Zanzibar, ambapo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeeleza dhamira yake ya kumaliza matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo wananchi wanaoishi katika visiwa hivyo vidogo vidogo kwa kufikisha huduma ya matibabu kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika ikiwemo vya akina mama na watoto. Ndani wa taarifa hiyo anasimulia Rajab Shaban Matuga.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na wananchi baada ya kuzindua boti za kubeba wagonjwa wakati wa dharura, amesema boti hizo zinakwenda kusaidia utoaji wa huduma za rufaa kwa wagonjwa wanaotoka katika visiwa kwenda hospitali za wilaya, mkoa na taifa.
Tunatambua kwamba katika visiwa vyetu vidogo vidogo kumekuwa na changamoto za usafiri wa uhakika wa kusafirisha wagonjwa, hasa kwa mama wajawazito wakati wakijifungua au inapotokea dharura yoyote ile kama vile ajali. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uamuzi wa kutafuta boti hizi maalum kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ili wananchi wetu wanaoishi kwenye visiwa vidogo vidogo waondokane na changamoto zinazowakabili wakati wa dharura. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kusaidia gharama za ununuzi wa boti tano. Kwa sasa boti tatu zimeshakamilika na tunatarajia mbili zilizobaki zitakamilika muda mfupi ujao.
Rais Dr. Mwinyi ameelekeza boti hizo kupelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi, huku akitoa rai kwa wananchi kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yeyote inapotokea.
Kuandaa utaratibu mzuri wa kuzisimamia boti hizi ikiwa ni pamoja na kuzifanyia matengenezo kila inapohitajika ili kuhakikisha zinafanya kazi muda wote na kufikia lengo lililokusudiwa. Tumekubaliana kuwa boti hizi zitapelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi na maeneo yaliyobaki yatafanyiwa utaratibu wa haraka hapo baadaye. Nichukue fursa hii kuwasihi wananchi muendelee kutumia huduma za afya kulingana na taratibu za rufaa zilizowekwa na Wizara ya Afya na muwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yoyote inayotokea ili waweze kuwasaidia kwa haraka kupata huduma kwa lengo la kupunguza madhara yanayoweza kuepukika.
Waziri wa Afya Nasoro Ahmed Mazrui amewahakikishia wananchi wanaoishi katika visiwa kupata huduma za uhakika zitakazoanza hivi karibuni baada ya kuzinduliwa kwa boti hizo zilizogharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.
Na kuanzia kesho inshallah zitapelekwa mna mahusika ili zikaanze kazi. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko Pemba Kojani, ambulance boti inakuja. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walio katika mkoa Wete, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Njau, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kokota, ambulance yenu inakuja.
Excellence means that you are committed to ensuring that the health facilities are maintained. You are committed to going to receive services. You are committed to supporting the health workers. And I see the health workers here, so I want to say asante sana to the health workers. You are the lifeblood. You make the system work. And these ambulance boats will help you to do your job better.
Kwa taarifa hiyo kutoka huko visiwani Zanzibar, tuelekee huko mkoani Morogoro ambapo mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu ambayo yameandaliwa na Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoani Morogoro UWAMAMO yanatarajiwa kufanyika tarehe 21 na 22 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2025 katika msikiti mkuu wa Boma Road mjini Morogoro. Saadi Suleiman anasimulia zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na Sheikh Hussein Kombo Nkumirwa, makamu mwenyekiti wa UWAMAMO, mbele ya wanahabari mjini Morogoro, ambapo tarehe 21 imepangwa kufanyika mchujo wa washiriki na tarehe 22 fainali za mashindano hayo.
Na mashindano yatafanyika tarehe 21 na tarehe 22. Tarehe 21 itakuwa ni mchujo wa kuwachuja wale ambao watakaweza kuingia katika fainali, ambazo fainali hizi zitafanyika tarehe 22. Itakuwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi tutakuwa kuna fainali. Kuomba kwa wadau mbalimbali kama nilivyotangulia kusema waweze kutusaidia. Kazi hii ni kazi ya wote, ni kazi kubwa. Wanakuja wanafunzi takriban 200 300 kutoka sehemu mbalimbali, wanahitaji kufuturu kwa siku mbili kwa sababu wanafika kabla ya mashindano. Wengine wataanza kuingia kuanzia siku ya Alhamisi.
Alhaji Sheikh Salim Muhamedi Masenga ambaye ni mwenyekiti wa UWAMAMO amesema kila mwaka ifikapo kumi la kati au la mwisho la mwezi wa Shaaban, umoja huo huandaa mashindano hayo ambayo pia hushirikisha baadhi ya washiriki kutoka mikoa jirani ya Pwani, Tanga na Dar es Salaam.
Tuna kawaida ya kila kumi la katikati au la mwisho la Ramadhani tunakuwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa vijana mbalimbali walioko mkoa mzima Morogoro, kuanzia wilaya ya mjini na wilaya za pembezoni, na wakati mwingine kutokea tukapata wageni kutoka ima Dar es Salaam, Tanga na kadhalika au Zanzibar, kutokea tukapata wageni hao. Mwenyezi Mungu asema hakika hii Qur'ani tumeiteremsha, lakini pia tumeweka ndani yake kwa hifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye amezungumza kwamba Qur'ani watu watakuwa yeye mwenyewe anahifadhi, basi na sisi tunataka kufuata mwendo huo wa kuhifadhi Qur'an.
Aidha, UWAMAMO umekaribisha waumini wa dini tukufu ya Kiislamu kusaidia kwa hali na mali ili kufanikisha mashindano hayo, ikiwemo fedha, chakula na zawadi kwa washiriki kupitia akaunti ya NMB Bank 22 10 25 83 50 kwa jina la Umoja wa Walimu wa Madrasa Morogoro.
Tume ya Taifa ya Madini katika mkoa wa Mara imesema itawachukulia hatua kali za kisheria kwa mfanyabiashara yeyote wa madini ya dhahabu mkoani humo atakayebainika kununua au kuuza madini hayo kupitia mialo badala ya masoko yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Saadi Suleiman kwa mara nyingine tena anatuarifu zaidi.
Akikemea vitendo vya baadhi ya wachimbaji na wafanyabiashara wasioaminifu kuuza na kununua madini katika maeneo yanayotumika kusafisha dhahabu, afisa madini mkazi mkoa wa Mara Amini Msuya amesema hawataruhusu biashara yoyote ya dhahabu kufanyika katika maeneo yao.
Kuanzia siku ya Jumatatu wiki inayokuja, hatutaruhusu biashara yoyote ya dhahabu Kufanyika katika mialo. Tutakuwa tuna soko kama tulivyoliweka pale, kutakuwa kuna afisa wa serikali pale, atakuwa na bango la bei elekezi ya dhahabu ya siku husika. Kila siku tutakuwa tuna display bei ya siku husika kama ambavyo tunakuwa tunafanya kwenye masoko mengine. Ukija na dhahabu yako utaisajili kwanza kwa afisa, ikiwa mbichi utaenda kuichoma, utaisajili tena ikiwa imechomwa, utasema unamuuzia nani. Mtu yoyote ambaye tutamkamata akichoma dhahabu kwenye mwalo kuanzia Jumatatu inayokuja, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu atakuwa anaenda kinyume na maelekezo ya serikali.
Wakitoa maoni yao, baadhi ya wachimbaji wadogo madini ya dhahabu katika mgodi wa Kituipe Ukungu wameomba ofisi ya madini kufanya maboresho ili kuongeza uzalishaji.
Wamepafukia pale kwa sababu ya usalama wa maisha ya watu. Mimi ombi langu ni hili, hicho kijiko kilichokuja hapa kichimbe tena, kitengeneze shimo kubwa, wafanye trencha, lile eneo lililokuwa limebomoka liondolewe, trencha liwepo. Kuna dhahabu nyingi, kwa sababu watu walikuwa wamekushapata mkanda wa pili kwenda chini ambao una dhahabu nyingi zaidi. Naona sasa wamefukia matrilioni ya pesa pale.
Migao inakuwa inachukua muda mrefu, wakati wangeboresha migao ingechukua muda mfupi, watu tukachukua mawe tukaenda kufanya process. Unapokuwa umefanya mgao mapema, let's say labda mifuko 100, mifuko 100 ile ikienda kuzunguka, ikisagwa, ikifanya process, dhahabu itakwenda, serikali itapata gawio, bado wananchi watapata pesa za kuweza kujikimu. Lakini kama mifuko imekaa 100, umeisaga, imefanyika mgao mpaka baada ya siku 8, wiki, kwa hiyo mzunguko unakuwa hafifu sana.
Mbali na hayo, wamiliki wa mgodi huo wamesema tayari makubaliano yameshafanyika baina yao na Tume ya Madini ili kuongeza muda wa kufanya, japo changamoto inaonekana ni ukosefu wa usimamizi.
Kwa hiyo sisi kama FM Ikungu Gold Mine tulishirikiana nao kwanza kuwapa eneo, lakini kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu sisi leseni yetu inaturuhusu hivyo. Pamoja na kwamba sisi tumetoa kibali, tuliomba kwa RMO akawa ameturuhusu kwamba watu wafanye kazi usiku na mchana. Tuna changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi.
Asante sana Sadi Suleiman kwa undani wa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, moja kwa moja tuelekee mkoani Iringa ambapo rai imetolewa kwa wazazi, walezi na wahisani mbalimbali mkoani Iringa kuangalia walimu wa madrasa kwa jicho la huruma kutokana na kazi kubwa wanayoifanya, ikiwa ni pamoja na kuwalea na kuwafundisha watoto elimu ya dini na malezi ya Kiislamu. Ramadhan Yahya anatuarifu zaidi.
Nasaha hizo zimetolewa katika hafla madrasa Najah iliyofanyika katika ukumbi wa Highland uliopo Iringa mjini, ambapo mudiri wa madrasa hiyo Sheikh Dhulkifri Omar Maliga amesema walimu wengi wa madrasa za Iringa wanapitia hali ngumu ya kiuchumi, wakati mwalimu wa madrasa Tunajah Mwalimu Khadija Said Saleh akikiri kuwepo kwa adha kubwa ya walimu kukosa mishahara katika madrasa mbalimbali mkoani hapa.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, wanafanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu hatuna yani kitu chochote ambacho tunasema hichi ndio kitakuwa sababu ya kupatikana kwa mishahara au posho za walimu hao. Kitu hicho hakipo. Kwa hiyo inakuwa ni hali ngumu na subira na hivyo, yani kusubiriana tu, lakini hali kwa kweli sio sawa. Mishahara au tuseme posho inakuwa ni mtihani kupatikana.
Baadhi ya wazazi waliohudhuria hafla hiyo wamefurahishwa na kile kilichoonyeshwa na watoto wao na kuitaka jamii kuwekeza katika elimu ya dini kwa kuwezesha walimu japo kwa kitu kidogo.
Sisi kama wazazi napenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wazazi wote tuione Madrasa Najaha kuwa sisi wote ni wahusika wa Madrasa Najaha. Kubwa zaidi sisi ni kama kukumbushwa na kulinganiwa namna ya kuona umuhimu wa walimu wetu wa Madrasa Najaha ili tuweze kuwasaidia, tuangalie tunawasaidia kwa namna gani.
Aidha, wanafunzi hao walionyesha vitu vichache katika vingi waliofundishwa na walimu wao.
Nimesimama mbele yenu kuifasiri hotuba ya Kiarabu iliyoletwa na dada yangu Salsabila Ayub. Ninawaomba kunisikiliza kwa makini na Mwenyezi Mungu awabariki awape kheri za dunia na akhera. Amin, amin, amin. Ngojea nusra ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, hata ukaona maadui wa Uislamu wamejikusanya dhidi ya Waislamu, na ngojea furaha iliyo karibu, hata ukaona mabalaa yametuzunguka. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema.
Ramadhan Yahya, Mahaasin TV, Iringa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Tanga kwa kushirikiana na Chemba ya Biashara TCCIA pamoja na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT imeendelea na zoezi la kuwafikia wafanyabiashara katika wilaya zote mkoani humo kwa kutoa elimu kwa mfanyabiashara juu ya ulipaji wa kodi kizalendo. Hilali Seif Riami anatuarifu zaidi.
Akizungumzia mafunzo, kaimu afisa elimu na mawasiliano kwa umma TRA mkoani Tanga Gelasi Kinabo amesema lengo ni kuwajengea uwezo kutambua mchango wa kodi kwa maendeleo ya taifa, ambapo matokeo chanya yameanza kuonekana kwa kuongeza hamasa ya ulipaji wa kodi bila ya shuruti.
Tangu tumeanza kufanya haya mafunzo, tumeona kwanza watu wanalipa kodi kwa hiari. Tumeacha idadi ya watu ambao hawalipi kodi kwa wakati imepungua, na pia ukaribu wa walipa kodi na TRA umeongezeka na makusanyo ya kodi yameongezeka, hasa yameongezeka kwa kulipa kwa hiari. Kwa hiyo tunafarijika sana kwa kutoa elimu, tunafarijika sana kwa nyenzo tunazopata kwa wadau, ushirikiano tunapata kwa wadau, jumuiya za wafanyabiashara na halmashauri zote za mkoa wa Tanga.
Kupitia mafunzo hayo yaliyofanyika katika kata ya Mkata wilayani Handeni, mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Tanga Rashid Mwanyoka amewataka wafanyabiashara kujiunga na taasisi hiyo, kwani fursa ya kuwajengea weledi wa ufanyaji kazi na kuwaongezea kipato.
Mfanyabiashara yote Mtanzania tuna fursa ya kumpatia masoko nje ya nchi, masoko ndani ya nchi. TCCIA imepanua wigo wake wa kuweza kumsaidia mfanyabiashara, na tunaomba wafanyabiashara ambao hawajajiunga na TCCIA wajiunge, kwa sababu hii ndio fursa ambayo itawafanya waendelee na waweze kufanya biashara zao kwa njia za kitaalamu na kwa njia za weledi ulio wa hali ya juu, na pia wataongeza kipato chao.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara waliopata mafunzo hayo wameeleza namna ambavyo yamewanufaisha.
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivifahamu, hasa katika ulipaji wa kodi. Kuna vitu vingi ambavyo katika kulipa tulikuwa tunaona kama haviko sawa, lakini kupitia mafunzo haya tumejifunza vitu vingi na tumeelimishwa vizuri. Na shauri pia wahusika wa TRA wapitie hata vijijini pia, kata kila kata, watu pengine hawajui jinsi ya ulipaji wa kodi.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tanga, tunapata fursa ya kupata mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi katika kapu la habari hii leo, na moja kwa moja tuungane na mwenzetu Hilali Seif Riami ambaye yeye anatusimulia habari za kimataifa.
Katika habari za kimataifa tunaanzia huko nchini Sudan. Sudani inamshutumu Rais William Ruto wa Kenya kwa kukiuka ahadi katika ngazi ya juu kabisa, ikidai kuwa Kenya iliruhusu mazungumzo ya kuanzisha serikali sambamba kuendelea licha ya kuhakikisha vinginevyo. Hayo yanajiri baada ya Rais Ruto kuruhusu wanamgambo wa Sudan waliowekewa vikwazo kufanya mkutano jijini Nairobi ili kuzindua serikali mjini Khartoum.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan imesema kuwa inasikitishwa na kupuuzwa kwa serikali ya Kenya kwa wajibu wake chini ya sheria za kimataifa, mkataba wa Umoja wa Mataifa, mkataba wa Umoja wa Afrika na mkataba wa kuzuia na kuadhibu uhalifu wa mauaji ya kimbari. Taarifa hiyo imeongeza kuwa kwa kuanzisha serikali sambamba katika sehemu ya ardhi ya Sudan kunachochea mgawanyiko wa mataifa ya Afrika, kuna kiuka uhuru wao na kuingilia masuala yao ya ndani. Hata hivyo, katibu mkuu wa mambo ya nje nchini Kenya, Korir Sing'oei, amekanusha madai kwamba Kenya inaunga mkono kundi la RSF na kuongeza kuwa inapendekeza suluhisho la mazungumzo katika mzozo huo. Sudani sasa inataka jamii ya kimataifa kuingilia kati suala hilo ambalo huenda ukaibua uhasama kati ya mataifa hayo mawili. Kwingineko huko Mashariki ya Kati, kundi la Hamas limetangaza kuwa litawaachia mateka 6 wa Israel Jumamosi ijayo na miili ya mateka wengine 4 Alhamisi wiki hii. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imethibitisha kwamba makubaliano hayo yamefikiwa na Hamas mjini Cairo Jumatano hii. Kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya katika taarifa iliyorekodiwa amesema kuwa familia ya Bibas itajumuishwa kwenye mpango wa kukabidhi miili minne. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imesema kuwa mkutano wa kilele utakaojadili mpango uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump wa kuwahamisha wakazi wa Gaza utafanyika mjini Cairo Machi 4 ili kuwezesha maandalizi zaidi ya mipangilio thabiti. Mpango huo ambao umepingwa vikali na Wapalestina wenyewe na jumuiya za kimataifa umetajwa kuwa ni mpango ovu unaolenga kuwakandamiza Wapalestina katika ardhi yao. Na tunahitimisha habari za kimataifa kwa taarifa kutoka nchini Burundi. Burundi imekanusha taarifa kuwaondoa wanajeshi wake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wamekuwa wakilisaidia jeshi la Kongo kabiliana na waasi wa M23. Hayo ni baada ya vyanzo kadhaa kuthibitisha kuwa mamia wanajeshi wa Burundi walionekana kuondoka eneo hilo na kurejea nchini mwao, hasa kufuatia kusonga mbele kwa waasi hao, hatua ambayo ni pigo zaidi kwa jeshi la Kongo. Msemaji wa jeshi la Burundi ametupilia mbali taarifa hizo na kusema ni uzushi mtupu na kwamba askari wa Burundi wanaendelea na operesheni hiyo kwa uwajibikaji mkubwa. Aidha, waasi wa M23 wameripotiwa kuingia katika mji wa Kamanyola, karibu kilomita 50 kusini mwa mji wa Bukavu. Juhudi zinaendelea ili kujaribu kusitisha mapigano, ambapo rais wa Kongo Felix Tshisekedi alikutana na mwenzake wa Angola Joao Lourenco mjini Luanda na walijadili kuhusu kuzidi kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Hilal Sefriami, Mahaasin TV.
Asante sana Hilal Sefriami kwa undani wa taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapa kapu la habari linafika ukingoni hii leo, na kabla ya kuhitimisha tupate muhtasari wa yale ambayo tulikuandalia siku ya leo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yadhamiria kumaliza matatizo ya kiafya wanayokabiliana nayo wananchi. Mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu Morogoro kufanyika tarehe 21 na 22 mwaka huu 2025. Na katika habari za kimataifa, Sudani yaishutumu Kenya kwa kuruhusu mazungumzo ya RSF. Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo tunahitimisha kapu la habari hii leo, na ulikuwa nami Abdul Hamid Shaabani katika habari za kitaifa, na habari za kimataifa zimesomwa kwako naye Hilali Seif Riami. Na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kapu la habari hii leo, nikushukuru sana na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Mahaasin TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa sasa tujiunge na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 33. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 34. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 35. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 24.
Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 34. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 30. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na